Kocha mkuu wa Yanga amechukua maamuzi ya kuwabakisha jijini Dar es Salaam mabeki wake tegemeo nahodha Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Hamad Bacca kwa hofu ya kujitonesha majeraha, huku kiungo mkabaji Khalid Aucho akiungana na msafara wa timu hiyo baada ya kumaliza adhabu ya michezo mitatu. Kikosi cha Yanga jana alfajiri kilipanda ndege kuelekea mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa leo Ijumaa saa 10 kamili jioni kwenye uwanja Kaitaba. Mwamnyeto na Bacca ni kati ya wachezaji waliokuwa wanaunda kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilichocheza fainali ya mataifa Afrika AFCON mwaka huu zinazoendelea nchini Ivory Coast. Akizungumza meneja habari na mawasiliano ya Yanga Ally Kamwe alisema kuwa kikosi hicho kimesafiri kuelekea Kagera bila ya nyota watatu ambao ni Bacca, Mwamnyeto na Augustine Okrah kutokana na majeraha. Kamwe aliongeza kuwa Bacca na Mwamnyeto walirejea nchini kutokea katika AFCON wakiwa na majeraha ambayo madaktari wa timu na kocha mkuu Gamondi wakashauri wabakie jijini Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo zaidi huku akiwa chini ya uangalizi. Aliongeza kuwa licha ya kuwekwa chini ya uangalizi, lakini kocha ametoa mapumziko maalum kwa mabeki hao kwa hofu ya kujitonesha, huku mbeleni wakiwa na michezo migumu ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo muhimu kwao kupata ushindi. Na nukuu maneno yake. Kocha Gamondi ameona ugumu wa michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo inawahitaji mabeki hao, hivyo akashauri ni bora apumzike huku akiendelea na matibabu yatakayowarudisha mapema uwanjani. Hiyo ni baada ya kushauriana na jopo la madaktari wa timu hiyo kabla ya kuchukua maamuzi ya kuwabakisha jijini Dar es Salaam kuendelea na matibabu. Katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar, Aucho anatarajiwa kuiongoza safu ya kiungo baada ya kumaliza kutumikia adhabu ya kufungiwa michezo mitatu ya ligi. Ujio wake kutaimarisha kikosi chetu, alisema Ally Kamwe.